Honorable Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, and Honorable Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, ministers and ambassadors, protocols are observed. I feel greatly very much honored to afford this opportunity to say a little bit on this project, which is a big milestone for the two countries. However, Honorable Presidents, since my counterpart, the minister, will be speaking in the national or official language in Uganda, allow me also, if you permit me, to talk in my official language in Tanzania. I will switch into Kiswahili. And in this return, I will request and call upon our colleagues from France and China to get direct translations. Mheshimiwa Rais Kaguta Museveni na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya wataalamu wa Tanzania, napenda nitoe shukrani kwenu kwa tukio hili kubwa la kushuhudia kuanza hatua kubwa za utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Rais Museveni na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwezi Mei mwaka 2017 nchi hizi mbili zilisaini makubaliano ya kuanza utekelezaji wa mradi huu. Na baada ya hapo yako mambo mawili yaliyotolewa maelekezo. Jambo la kwanza ambalo ningependa niliseme leo, mlituagiza tukamilishe majadiliano ya kuanza utekelezaji wa mradi huu. Naomba nilete taarifa mbele yenu katika tukio hili muhimu kwamba kuanzia tarehe hiyo tulianza majadiliano ya kuhakikisha kwamba mradi huu wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga Chongoleani Tanzania yalianza. Na yako mambo takriban mambo 56 yalijadiliwa, na napenda nitoe taarifa kwamba mpaka siku ya leo yameshakamilika na timu sasa ziko tayari kusaini mbele yenu kama ambavyo umeelekeza. Lakini jambo la pili, tarehe 13 Septemba Mheshimiwa Marais mlikutana Chato na kutoa maelekezo tukamilisha mambo yaliyokuwa yamebaki. Napenda nitoe taarifa kwamba masuala ambayo mlielekeza pia yamekamilika. Kwa ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais Museveni na Mheshimiwa Rais Hassan Suluhu ningependa niwatolee taarifa kwa niaba ya timu ya wataalamu. Lakini katika hilo napenda nitoe shukrani Mheshimiwa Rais Museveni na Rais Suluhu Hassan kwamba timu ya wataalamu ikiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali katika majadiliano, ningependa tutambue uwepo, na kwa heshima hiyo Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali ungependa kusimama kwa niaba ya wataalamu ili timu iweze kukufahamu. Asante sana. Lakini pia aliwakilishwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Kabudi aliyekuwa na mchango mkubwa sana katika masuala mengi ya majadiliano. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya waziri ningependa nitambue. Lakini pia tulikuwa na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania ambaye alishiriki sana katika majadiliano mengi ya kikodi na kimfumo ya uchumi kwa niaba ya nchi yetu. Nitambue pia uwepo na ushiriki wa katibu mkuu masuala ya mambo ya nje. Ni watu ambao wametusaidia sana katika protokali ya mazungumzo. Na kwa niaba ya serikali pia nitambue uwepo mkurugenzi mtendaji mkuu wa kampuni ya mafuta nchini Tanzania Dr. Mataragio. Kipekee kabisa nitambue ushiriki mkubwa Mheshimiwa balozi wetu Aziz akituwakilisha hapa nchini Uganda. Ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya coordination kwa niaba ya wataalamu. Waheshimiwa marais, tunao timu ambayo haikuweza kufika hapa, lakini nitambue tu kwa kweli ushiriki wao ambao wamefanya kazi kwa kazi kubwa. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa marais, kwa niaba ya wataalamu wa Tanzania napenda nichukue nafasi kuhakikishieni kwamba utekelezaji wa mradi huu baada ya sahihi za kuanza kutiwa leo, tunakwenda kusimamia mradi huu kwa kasi kubwa, kwa ubunifu mkubwa na kwa kweli kwa weledi mkubwa, ili ukamilike ndani ya miaka mitatu ya ujenzi wa mradi huu. Na kama mnavyojua, mradi utagharimu takriban dola za Marekani bilioni 3.5 ili manufaa ya mradi huu yapatikane kwa pande zote mbili, Uganda na Tanzania, lakini pia na wadau wetu wa Faransa pamoja na China. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunipa nafasi.